You, Lord, all I need is you.
Sasa leo nataka kufundisha somo la nguvu za kiroho za Mungu ambazo ndo zinatawala ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu.
Okay, twende taratibu. Lakini mtapokea nguvu.
Nguvu Akiisha kuajilia juu yenu Roho mtakatifu.
Ehe. Lakini mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilieni Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msihangaike kwenda kufanya jambo lolote sasa hivi. Rudini mkakae kwanza. Rudini mkafanye nini? Maana hamna nguvu bado. Ni wanafunzi kweli, lakini subirini mpokee nini? Nguvu atakapowajilieni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hata Yesu hilo analijua. Bila nguvu utakuwa na jitihada ambazo utatumia nguvu nyingi na utaona huendi. Na tatizo kubwa, watu hawataki kufata mafundisho, wanataka kufata hisia. Nanyi mtapokea nguvu. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nanyi mtapokea nguvu atakapoajilieni nani?
Roho Mtakatifu.
Alafu mstari unaofuata inasemaje?
Nasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Baada ya kupokea nguvu, baada ya kupokea nguvu ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Ehe.
Katika Yerusalemu, na katika Uyahudi wote, na Samaria, na hata mwisho wa nchi,
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, na Samaria, na hata mwisho wa dunia. Mtakapopokea nini? Nguvu. Sasa Biblia inaposema jambo hili haisemi tu kwa sababu ya kuhubiri. Watu wengi ndio wamepotea, wamepotoka hapa. Wanadhani kwamba nguvu ni ya prophet tu, kwamba anapohubiri ndio anahitaji kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapana. Watu wote wanahitaji kupokea nguvu ya nani? Kwa sababu gani? Huwezi kuwa shahidi mwema wa biashara yote unayofanya kama biashara yako haiingizi faida. Umeelewa? Huwezi. Kama unafanya biashara, biashara yako haiendi, utakuwaje shahidi mwema wa Yesu Kristo? Kwa sababu utakuwa ni failure. Na hakuna mtu anayeshindwa akawa shahidi mzuri. Huwezi kuwa mfanyakazi mzuri katika idara yoyote bila kuwa na nini? Na nguvu. Maana huwezi, nyota yako haiwezi kuwaka. Huwezi ukafanya kazi vizuri. Roho Mtakatifu yuko katika sehemu yote. Huwezi kuwa shahidi kama unasoma shule alafu unakuwa mkia. Unasapu kila kitu unachofanya. Watu hawawezi kujifunza chochote. Ina maana hii nguvu ya Roho Mtakatifu inahitajika katika kila sehemu. Sio kwa sababu ya mhubiri tu. Hata katika ndoa unahitaji nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Hata kwenye uchumba unahitaji nguvu ya nani? Ili kusudi uwe shahidi mwema. Kile ulichokisimamia wakati huo uwe shahidi, uwe shahidi wa Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inahitajika kwa mtu yoyote, kwa kazi yoyote unaifanya, lazima upokee nguvu. Lazima Roho Mtakatifu akija upokee nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ukiangalia kwa ndani, huwezi kuwa na nguvu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akasema mtapokea nguvu atakapowajilieni nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wameokoka lakini Roho Mtakatifu hawana. Wako tu wanasema Bwana Yesu asifiwe, Lakini ndani yao ni empty kabisa kabisa. Ni ule ulokole wa mazoea. Si umeelewa? Ulokole wa nini? Sasa ndio maana unashangaa watu kwa nini hawasongi? Kwa sababu gani hawaendelei? Kwa nini watu wana masikitiko na bado wameokoka? Nisikilize. Hiki kipindi cha Yesu Kristo kiliisha, tuko katika kipindi cha Roho nani? Roho Mtakatifu. Yesu alimaliza kazi, ndio maana akaondoka akarudi. Akamwambia sasa nitawaleteni msaidizi ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo concentration kubwa ya kanisa sasa hivi inatakiwa kuconcentrate katika Roho nani? Mtakatifu. Ila tunaomba kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Tukiomba kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inasababisha matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Mungu wakati anaiumba dunia anasema kwamba ilikuwa giza, ikasema na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia, maana roho ndiyo inayoumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa na nguvu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa mtu mkuu lazima Roho Mtakatifu. Nitakufundisha ni jinsi gani utaweza kupata hii. Ukiishi ule ulokole wa mazoea utabaki pale miaka yote, unazidi kudumaa, unakuwa na kwashakoo ya kiroho, yani unakuwepo tu, inafika mahali utakata tamaa, utarudi nyuma. Iko siku kama haupati majibu utarudi nyuma, utakata tamaa. Kwa tunasema hakuna majibu, hakuna nini, kumbe hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu kingine, Yohana 3 sura ya 6 mstari wa 63.
Roho ndiye itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Umeelewa? Lakini Roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai Kitu.
Amen. uzima, kitu.
Na maneno ninayowaambia mimi hayo ndio uzima, tena ni nini? Ni roho. Huwezi ukaokoka ukawa unaishi katika mwili ukategemea kabisa kabisa utakuwa na nguvu. Ndio unaona watu wanalukaluka tu makanisani, wanalukaluka tu, wanadhani wanafanya kazi yoyote, hamna, wanapoteza muda. Kwa sababu Mungu akisema jambo hilo huwezi kulitangua, utake usitake, huwezi kulitangua. Ndio maana akaweka jehanamu na akaweka mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ni uchaguzi wako. Je, unataka kusimama na neno la Mungu au usisimame nalo? Huwezi kumtumikia Mungu bila Roho Mtakatifu, na huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukachanganya mambo. Kwa sababu watu wanapenda zile injili za kupakwa mafuta. Ukiamua kumfuata Mungu kuna gharama zake. Ndio maana Yesu akasema kila mtu anayetaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake, anifuate. Huwezi kuwa na uwepo Roho Mtakatifu unachanganya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kachanganya mambo. Ndio maana Yesu aliondoka hajaoa na hatujawahi kusikia ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Na alikuwa na miaka 30. Alikuwa bado kijana. Lakini kanisani kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi sasa hivi is normal. Na watu tunaogelea, but you are still singing. Si umeelewa? Lakini gharama ya kuwa na nguvu sio rahisi. Ni mpaka uamue ukaseme mimi nimeamua. Ndio maana ni watu ni wachache wanaofanikiwa. Sema Yesu alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa, lakini alishinda kwa sababu gani? Ya nguvu na kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Na kwa nini aliweza? Nitakuonyesha kwenye Biblia. Vitu hivi vinahitaji maamuzi. Ukiamua, Roho atakuwezesha na utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu anapata kitu? Maana siku hizi kanisani utakatifu haufundishwi kwa sababu watu wanaogopa tukifundisha utakatifu watakimbia. Kimbieni. So ukikimbia utakutana na suruba huko, utarudi utakuja kuombea. Si lazima nikufundishe ukweli. Sasa kama watu wafundishi ukweli, sasa unakuwa na kanisa la watu ambao wanaenda jehanamu. Kama Yesu aliweza, vijana, kama Yesu aliweza akiwa na miaka 30, kwa nini msiweze nyinyi? Kwa nini msiweze? Mna haraka gani? Mnakwenda, mnakimbilia wapi? So katika dhambi mbaya zaidi inaondoa uwepo kabisa ni uasherati na uzinzi. Mbaya sana. Na kuna watu watamaliza maisha hawajaolewa au kuoa kwa sababu gani? Wanaondoa ile nguvu ya kuattract Mungu kuwafanyia jambo. You never flow in the spirit and then still mixing some issues. Hawezi kuflow. Ukijiachilia Roho Mtakatifu atakuwezesha na utaishi miaka yako ujana mpaka utaolewa au kuoa, utajikuta huko salama. Kama kuna makosa yalifanyika huko nyuma hatuwezi kukataa. But now is the time to kuja kwenye laini. Kuna wakati sasa wa kuamua sasa enough is enough. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alimchagua Mariamu amzae Yesu? Ni kwa sababu alikuwa bikira. Pamoja na neema, alipata neema kwa sababu alikuwa ni nani? Kuna kitu nafundisha hapa, si wajaji watu, lakini nakufundisha ni jinsi gani unaweza ukajiposition kurudi kwenye kupata nguvu, ukawa mtu wa hatari katika ulimwengu. Ukawa mtu wa nini? Wa hatari. Ukisimama sehemu watu wanajua kuna mtu amesimama. Mungu alimchagua Mariamu kwa sababu gani? Alisema umepata neema wewe bikira, akamzaa Yesu. Sasa utakatifu ni swala la muhimu sana, na utakatifu linahitaji maamuzi ya mtu mwenyewe. Ili kusudi uweze kufanya mambo makubwa, lazima ujikane nafsi yako, useme mimi sasa nataka kuwa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa kiongozi kama kuna mambo yana. Ndio maana Paulo akasema ipingeni dhambi inayowazinga kwa wepesi. Kuna watu dhambi ya wepesi wengine ni kudokoa. Umeelewa? Dhambi inamzinga wepesi mwingine ni kusengenya. Kuna mwingine kama kijana akikaa na dada hawezi kuvumilia, lazima wataanguka kwenye dhambi. Kama unaona udhaifu wako ni huo, hakikisha ukai na mwanaume wala msichana. Kaa peke yako mpaka Mungu atakapokuletea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inahitaji discipline. Okay, twende kwenye mstari mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana kama kanisa linataka lifanye mapinduzi, linahitaji wasichana na wavulana, wanaume kwa wanawake kusimama katika ukweli.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hatutasimama kwenye ukweli, tutakuwa tunapoteza muda na tutaingia kwenye hukumu ambayo baadaye tutajuta. Nguvu. Watu hawana nguvu kwa sababu gani? Ya kuchanganya mambo. Kuna mtu mwingine yuko kwa mganga wa kienyeji, yuko kanisani. Umeelewa? Yuko kwa sasa imagine unataka Mungu akujibuje wewe? Biblia inasema kwamba mtu mwenye nia mbili asidhani kabisa atapata kitu kutoka kwa Bwana. Listen carefully. Wewe ukisimama katika ukweli huu, mambo haya yote utayapata. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na haya yote mtafanya nini?
Hallelujah.
Mtazidishiwa. Haya mambo sio ya kutafuta. Cha kutafuta kwanza ni ufalme wa Mungu ili kusudi uwe na nguvu. Haya yote ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivi focus kubwa, kiwete atembee, kilema, haya mambo yapo. Hata kama ukitembea kiwete, lakini kufa iko siku utakufa. Huwezi kuishi milele katika mwili. Si umeelewa? Lakini hata ukipona leo, lakini itafika umri utafanya nini?
Amen.
Utaondoka. Sasa cha msingi ni kuangalia uzima wa milele ambao utaishi baada ya maisha.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Somo langu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Roho akashuka mbinguni kama hua. Hivi unajua Yesu hakuanza kufanya miujiza yoyote mpaka Roho alivyomuongoza. Akasema baada ya pale sauti ikasikika kutoka mbinguni, alafu Roho akamuongoza wapi? Kwenda jangwani kujaribiwa. Na aliposhinda akasema akarudi kwa nguvu za nini? Za Roho, akaanza kutenda miujiza. Kwa hiyo bila kuwa na nguvu za rohoni utakuwa powerless. Na huwezi kuwa na nguvu za rohoni bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akamwambia kwamba nendeni mkakae msubiri mtakapopokea nguvu atakapoajilieni nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe cha kwanza ili kusudi uweze kupata nguvu hizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo tumeshalielewa. Na unataka uwe na nguvu. Unataka kuwa na nguvu hizi. Unataka kuwa mtu mkuu. Cha kwanza kabisa ni umoja. Unity. Unity. Umoja. Sasa umoja nitakuja kutafasiri zaidi nadhani wiki ijayo. Kwa sababu tukizungumzia umoja, kwanza tunaanzia umoja wako wewe mwenyewe kabla ya umoja na watu wengine. Nikisema umoja wako wewe ni kwamba nafsi, roho na mwili lazima zikubaliane. Umeelewa? Kabla ya kwenda kwenye umoja wowote, lazima umoja wako wewe. Yesu alisema kwamba mimi siyafanyi mapenzi yangu bali ya yeye aliyenipeleka. Anayeniamini mimi anamwamini nani? Baba. Walikuwa wanakubaliana kwa kila jambo. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Trinity. Yaani wanafanya kitu hiki kwa kukubaliana kitu hiki. Na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe una nafsi, una roho na una mwili. Na ndio maana mtu huyo huyo utakuta kwamba nafsi yake na roho yake vinapingana. Umeelewa? Yaani kwa mfano unahubiriwa kuhusu uponyaji kwamba amini utapona. Unasikia nafsi inakataa. Nasema kweli mimi naweza nikapona ugonjwa huu? Nafsi yenyewe inakataa. Haikubaliani. Lakini mwanadamu akiwa katika umoja, nafsi na roho zikikubaliana, mwili wako unafuata tu. Mwili siku zote hauna maamuzi. Mwili unafuata vitu hivi. Na ndio maana Yesu alikuwa anafuata ile roho anavyosema ndio anafanya. Kuna kipindi ilifika mwili ulikataa wakati wa kufa. Akasema Baba, kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Mwili ukakataa. Lakini akasema mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Anasema kwamba malaika wakashuka mbinguni kuja kumtia nini? Nguvu, ndipo mwili ukaweza kubeba ile. Si umeelewa lakini? Umeelewa?
Amen.
Sasa lazima ukubaliane. Na utakubaliana vipi? Utakubaliana vipi na jambo hili? Nitakuonyesha. Sio rahisi. Vitu hivi vitatu kubaliana: nafsi, roho, mwili wako unafuata. Mwili wenyewe uko tu kusubiria komando. Kama unapata taarifa zaidi za mapenzi mapenzi, mwili unakukomandi, unaenda kuzini. Kama unasikia taarifa tu za neno la Mungu, mwili unakukomandi, unaenda kuomba na kufunga. Si umeelewa? Lakini mwili waga ni matokeo ya kile ambacho kinatoka wapi? Ndio maana nasema kwamba kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, lakini kimtokacho. Maana kitokacho kinatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Unity. Sasa huwezi kuwa na umoja wako wewe mwenyewe bila kusoma neno na maombi. Labda nikwambie hivi, katika kitu kigumu kwa mlokole yoyote ni kusoma neno na kuomba. Nakwambia ukweli, nikiuliza wangapi wanaomba kila siku hapa?
Wako tayari wakaangalia tamthilia, hapo unakuta tu saa 5 ameshakoroma. Chezewa na mapepo huko, pigwa pigwa, kanyagwa meno nini, akiamka viungo vinauma, sijui nimefanya nini. Sasa kama hauombi, ina maana roho yako inaweza kuchezewa saa yote. Katika kitu ambacho walokole hawezi, wengi sana ni walokole wa Jumapili kuimba, lakini akiondoka hapa wiki nzima hasomi neno, haombi. Sasa kama hauombi, lazima ujue kwamba unaangalia TV. Sawa? Ukiangalia TV zile taarifa zako ndo zinakujenga kuwa wewe. Unasikiza radio, unasikiza kuna WhatsApp na nini, sijui Instagram, unaangalia vitu vyote, ile nafsi yako inalishwa vitu kama hivyo. Sasa ukija kuambiwa kwamba Yesu anaweza, Instagram inakataa. Ukiambiwa Yesu anaweza, TV, Delemonte inafanya nini? Delemonte inakataa. Umejaa tamthilia, umejaa nini? Inakataa. Hakuna kitu cha kuweza kusimamia. Sio, umeelewa lakini eh? Huwezi kuwa na unity kabisa wewe mwenyewe bila kuwa na muda wa maombi na kusoma neno. Na ndio maana kipindi cha maombi watu inatakiwa waje waombe. Kama huna uwezo wa kuomba, lazima uje ukusanyike na waumini hapa uombe angalau kwa lisali moja, utapata nguvu kuanza kudevelop hiyo nguvu ya kuomba peke yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema watu waje kwenye maombi, hatusemi kwa sababu ya show off, kwa sababu ya faida yako, kwa sababu ya wewe Mungu kukuinua, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya maendeleo yako.
Amen.
Huwezi kuwa kiongozi usiyeomba. Haiwezekani. Kwa hiyo swala la maombi na kusoma neno ndilo nakufanya uwe na umoja. Nasema kwamba iweni na umoja kama sisi na Baba tulivyo na umoja. Cha kwanza umoja wako. Cha kwanza umoja wako. Sasa wewe ukiwa na umoja ni rahisi kuwa na umoja na kanisa. Cha pili, baada ya umoja wako lazima umoja wa watu wa uumini katika kanisa. Sasa ukiwa na umoja wewe huwezi kumsengenya muumini mwenzako. Huwezi, kwa sababu unasema kwamba mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Ina maana wewe kama huna umoja utawafikiria na watu wote wako kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kusikia Yesu akasengenya mtu? Akakaa na Petro akasema, da mwanangu. Akaanza, hata kina Petro alikuwa anasema sema mpaka Yesu akasema inakuhusu nini? Unakumbuka yule alikuwa amelala kwenye kifo cha Yesu? Yohana. Akashushua akasema inakuhusu nini wewe yeye? Huyu kulala hapa inakuhusu nini? Na wewe siku zote mtu akikuletea umbea mwambie inakuhusu nini? Kama Yesu fuatia mambo haya. Ukifungua mlango tu wa kusema ehe nini, tayari umeshaingia kwenye hali ya kutokuwa na umoja. Ina maana ile nguvu za roho huwezi kuwa nazo. Huwezi kuwa nazo. Huwezi kuwa nazo. Unajikuta kuna watu ni rahisi sana kuanza kusema watu kanisani. Sisi inatakiwa tunie mamoja, tuseme mamoja, tuombe mamoja, ndipo tutakapokuwa na nguvu za rohoni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa lakini? Na ndio maana uwe makini, mtu yoyote akikuletea jambo usishiriki kuchangia. Usijifanye wewe ni mchambuzi sana ukaanza kuchangia, ukaanza kuelezea na tabia zingine. Mwambie, hilo mimi halifanyi nini? Halinihusu. Na ni ngumu katika vitu ambavyo ni vigumu mtu kusema hilo halinihusu. Hey. Sinakwambia kusema hili halinihusu. Tena utajikuta yani kama umefungwa generator tumeanza kuchangia. Ni kama hivi vile imewashwa tu generator. Unaanza kusema, hey. Ukijiuliza kwa nini umesema hata haujui, maskini ya Mungu. Kumbe hapo unanyonywa nguvu za rohoni. Kumbe unatakiwa kuzuia nguvu zako za rohoni. Wewe sema yale tu ambayo ni ya kujenga. Inasema yoyote mnayosema lazima yawe ya kujenga. Yawe ya kujenga. Kama kuna mtu amekosa, huyu amekosa, ni wa kumwombea. Muombeeni. Cha msingi ni bora mkutane, muanze kupiga maombi ili kusudi ule umoja usifanye nini? Hata Yesu mwenyewe pamoja na kujua Yuda alikuwa mwizi, hakuwahi kumsema mpaka ilipofikia mahala pa kwenda msalabani. Akasema kati ya mmoja yuko hapa nitakayechovya tonge katika pamoja, huyo ndio atakayefanya nini? Atakayenisaliti. Ndio alisema jambo, lakini hakuambia watu kwamba Yuda ni mwizi, ni mwizi. Alimwacha akabeba mfuko mpaka akajihukumu mwenyewe.
Kumsikia Yesu anasema Petro, lakini hapa tunamhasibu mwizi hapa. Tunamhasibu mpigaji ile mbaya. Yaani tunahubiri neno lakini yeye anapiga tu. Yesu alitaka Yuda afike mahala afanye nini? Abadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja alijua kabisa Petro atamkana, hakuambia watu. Lakini akasema huyu jamaa anajifanya kutembea juu ya maji, lakini najua iko siku atanikataa huyu. Mpaka yeye alipomwambia akasema, lakini wewe unasema Petro utasimama, lakini najua wewe iko siku utanikana mara ngapi? Hakuambia watu wote, alimwambia Petro peke yake. Alimwambia Petro. Yesu alikuwa anazungumza na muhusika. Sasa hivi ni ngumu mtu, yani mtu akaanzishe kilinge na mtu anayemsema akipita wananyamaza kwanza, anajifanya Bwana Yesu asifiwe. Mpaka apite kwanza alafu waendelee na story. Sasa kama hamna ujasiri wa kumsema akiwepo, mnyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnyamaze. Hiyo inaondoa sana nguvu za rohoni kuliko jambo lolote. Hakikisha unajiprotect. Hata kama unajua jambo usiseme. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Dick Kusaga. Yule mtu huwezi kukuta hata anajua jambo mng'ang'anizo yaseme, hasemi. Lazima uwe na kifua. Mtu yoyote mwenye nguvu za kiroho za rohoni huwa sio msemaji wa wewe. Kwa huwezi kuwa na umoja kama kuna division. Iweni na umoja. Na ukitaka kuwa kiongozi, hakikisha linapotokea jambo ambalo la kusema sema lizime. Lifanye nini? Utaanza kuona nguvu za rohoni zinapokuja, vipepo vyote vya usengenyaji vitaanza kukimbia. Kikipita hicho kibwengo kinamlipua mtu, hicho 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 havipo. So hivyo ni viroho, ni vipepo kabisa. Na ndio maana Yesu alipomletea yule mwanamke mzinifu akasema, huyu Torati imesema apigwe mawe mpaka hapo. Yesu hakujibu, hakumsema yule, akawageukia wale wambea akasema, kati yenu asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kurusha jiwe. Hakuanza kumwambia sasa wewe mwanamke mbona umetuangusha, Torati umeiharibu. Hakusema hivyo. Umetuharibia Torati, yani Torati umeifanya iadhirike. Una watu wamekuleta, mimi Yesu nitafanya nini sasa? Hakusema hivyo. Akasema hawa ni wambea tupu, sawa sio watakatifu kupita huyu mwanamke. Kwanza wamemleta peke yake, mwanaume aliyezini yuko wapi? Wamemleta peke yake tu. Sasa mtamkamataje mtu mmoja mkalete peke yake mwanaume mkamwacha? Akasema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kufanya nini? Wote waliondoka. Ndio maana nguvu za rohoni, mtu mwenye namna hii utaniambia nguvu za rohoni zitaendelea kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikupe andiko hilo la umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema cha kwanza ni nini? Ni unity. Matendo 1 sura ya kwanza mstari wa 14.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja.
Sikiliza. Hao wanafunzi walikuwa wakidumu wote kwa moyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikwambie hivi, kanisa ni mwili wa Kristo.
Amen.
Kanisa ni nini? Walikuwa wakidumu kwa moyo. Huwezi kukuta wanasemana, wanachambuana chambuana, kwa sababu ukianza hivyo utafungua milango ya dhambi nyingi sana. Ya kwanza, kama hakuna umoja, ina maana wewe mwenyewe umefarakana ndani yako. Mwili, nafsi na roho yako haviko pamoja. Kwa hiyo ile faraka inaanza kuingia na kwa watu wengine. Kwa hiyo ile faraka ikizidi, kunakuwa hakuna mwelekeo. Ina maana hata katika biashara zako mwenyewe utakuwa na faraka, hautakuwa na umoja. Kwa sababu kama hujawa na umoja na hauna umoja na wenzako, na wewe mambo yako hayatakuwa na nini? Na umoja. Utaona una sita sita tu. Walikuwa wakidumu wote kwa moyo mmoja. Endelea.
Katika kusali.
Sasa nisikilize. Pointi ya pili, ili kusudi upate nguvu. Nasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nashukuru hata mithali ya nani ya Kiswahili tunayo. Umoja ni nini?
Ni nguvu.
Yesu akasema wakati wanajenga mnara wa Babeli, angalia watu hawa wana nia mamoja na hakuna kitu cha kufanya nini? Cha kuwazuia.
Wanalotaka kulifanya watafanya nini? Mungu akasema na tuwachafulie usemi, wasiwe na umoja. Tuwachafulie nini? Lugha, wasiongee neno moja la kupatana. Na ndio maana hata katika ndoa ukikuta hamuongei lugha moja, ujue hamna umoja, hamwezi kuendelea. Lazima muwe na usemi huu, mnie tuwachafulie usemi. Sasa huwezi kupata nguvu kama huna umoja na huna umoja na wenzako. Mungu atusaidie, Shalom, tuwe na umoja katika jina la Yesu. Na tukatae roho kabisa za division. Roho za faraka tuzikatae. Na kama kuna mtu analeta hiyo roho, ni kumweka bayana katika vitu ambavyo usikubaliane navyo. Usikubali vitu vya asili vya kuwekewa na mtu, kwa sababu mtu anaweza akawa na nia yake tu kwa sababu ya faraka akaanza kukulisha sumu moja, mbili, tatu. Mtu yoyote ambaye yuko katika nuru uwaga hasemi mambo kwenye nyuma ya pazia, uwaga anasema wazi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kuona mtu anakuambia bana shoga, hebu njoo kidogo, ujue huyu ni pepo. Na akakwambia lakini usimwambie. Sasa ukiona hivyo, kwa nini anakuambia wewe? Kwa sababu hata wewe lakini nimekwambia usiseme. Ukijua hivyo anakuwekea sumu ya ajabu itakutafuna. Umoja, walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja, tena wakisali. Cha pili, maombi. Dumu katika unity, alafu na nini? Maombi. Jamani, maombi ni kitu cha msingi mno kuliko unavyoweza kudhani. Na maombi ya umoja, nasema kwamba watu wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kama kanisa tukija pamoja, tukinia mamoja kwa umoja, tukakubaliana, tukimwomba Mungu jambo lolote kwa ajili ya mtu yoyote hapa katikati yetu, tukapatana kwamba kuna mwenzetu anaumwa na kweli tuna umoja, tukiomba Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza umoja. Umoja lazima uanze na wewe. Cha pili umoja na wenzako. Tatu maombi. Hebu endelea mstari.
Pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Umeona sasa?
Amen.
Pamoja na wanawake. Yaani wanawake wale walivyoingia kwenye maombi hatujawahi kusikia kwamba likawekwa baraza wa mama wakasababisha washutuma ya usengenyaji mpaka wakawasengenya na watendakazi wa Mungu. Ikawekwa baraza la mitume kwa ajili ya kuwasuluhisha. Hatujawahi kusikia. Sema na wanawake na kina mama na mama yake na Yesu walikuwa kwenye maombi. Yaani wao midomo yao ilikuwa ni maombi. Wakisikia jambo rebo konda rabo sheke rebo senda, wakiomba wakizungumza. Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema hiyo upate nguvu.
All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.